Vya bei nafuu ni kwamba awamu ya kwanza ya ujenzi wa mradi wa makazi ya takriban shilingi bilioni 2.8 chini ya hazina ya LAPFUND iliyoko kwenye mtaa wa South C Nairobi unatarajiwa kukamilika Disemba mwaka huu. Haya ni kwa mujibu wa meneja mkuu wa mikakati na mipango Galm Jaldesa aliyeungana na wabunge wa kamati ya masuala maalum ya hazina katika ziara ya kutathmini hali halisi ya ujenzi huo na kukusanya taarifa zaidi kufuatia maswali ya ukaguzi yaliyotolewa na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mwenyekiti wa kamati hiyo Fatma Mohamed amedokeza kuwa mradi huo sasa unatarajiwa kukamilika kabla ya mwaka ujao baada ya suluhu za changamoto zilizosababisha kucheleweshwa kwake ambao uliratibiwa awali kukamilika Oktoba mwaka jana.
We had a report on auditor's report on LAPFUND, and so they have several activities going on, and there was a report on this particular one, and we came to check on why there has been a delay. They've explained to us why there was a delay. That was the main concern. There were no serious audit queries on it, but there was a concern on why there is a delay on completion of the project, which they have explained to us extensively. And they've told us the delay came up because they added other features that were not in the building.
The delay has since been resolved. We have a revised work plan, which we have aligned with the contractor. And by 10th of December, the units in phase 1 will be complete. Yeah. Phase 2, we have just commenced phase 2, and that we are expecting to have that completed by in the next 3 years.
Tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba gavana wa Kirinyaga